والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسأل رد القضاء بل نسألك اللطف فيه، وعلى آله وأصحابه وسلم. فيقول الحق سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وقال عليه الصلاة والسلام: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. رواه الإمام أبو عبد الله النيسابوري في مستدركه المعروف بالحاكم. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila ya mukaddima mrefu tuingie mubashara katika khutba yetu ya leo ambayo ni maoni ya wengi baada ya khutba yetu ya juzi. Tuendelee na maudhui ambayo kwamba tuliyozungumzia Jumaa iliyopita. Jumaa iliyopita, na bila shaka sote hatujasahau tulichokizungumzia kwa sababu ni juzi tu, na hii ni moja katika dalili Mtume sallallahu alayhi wasallam alizotufahamisha, dalili za kiyama. La taqumu saatu hatta yataqaraba zamanu, kiyama hakisimami mpaka zama zikurubiane. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufahamisha kwamba itakuja fika mwaka ni kama mwezi, yaani jambo ulolifanya ndani ya mwaka mzima walikumbuka kama ulolifanya mwezi uliopita. Mwaka utakuwa kama mwezi na mwezi nao utakuwa kama wiki. Jambo ulolifanya mwezi uliopita bado liko katika bongo lako na unalikumbuka kama ulolifanya wiki iliyopita. Na mwezi nao utakuwa kama wiki. Juzi Ijumaa tumezungumzia maudhui haya na bila shaka sote twayakumbuka, na pengine nguo ambayo uloivaa juzi Ijumaa leo ndo ulokuja nayo na bila kuifua kwa sababu haijachafuka. Kwa hivyo Mtume atuambia mwezi utakuwa kama wiki, lakini wiki nayo itakuwa kama siku. Mtume sallallahu alayhi wasallama akafika sehemu akatuambia na jisaaji moja nalo litakuwa kadharmati minan nar, kama ile cheche ya moto kutoka katika kinga cha moto kuruka, itakuwa ndio siku ambayo itakuwa ndio saa ambayo kwamba inayopita kwa mwanadamu.
Kwa hivyo juma iliyopita tulizungumzia masail ambayo kwa hakika ni masaili muhimu sana, hasa katika mujtama ambao kwamba tulokuwa nao. Masail ya kuwalea watoto katika mazingira ambayo anayoyaridhia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anayoyaridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukiyafuata kama ulivyofundishwa na Uislamu, mtoto yule atakuwa ni katika wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alotuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto wakichungwa katika malezi ya Kiislamu, wakilelewa katika mifumo ambayo kwamba Uislamu unavyotaka, watoto wale mali zile zitakuwa ni zinatul hayati dunya, ni kitu cha kukupatia furaha na ni kitu ni pambo kwako wewe. Lakini ikiwa mali ulizozichuma si mali za halali, umechuma katika njia ambayo ni ya kumdhuru, ya kumkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, au katika njia ambayo haimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na watoto ukawalea katika malezi ambayo kwamba sio malezi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wala malezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahamu ya kwamba watoto wale watakuwa ni dhiki kwako, mali zile zitakuwa ni dhiki kwako. Na ndio ukaona Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi ambao kwamba mloamini, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum, hakika wapo katika wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwwan lakum, kuna watu ambao kwamba ni maadui. Yani kuna baadhi ya wanawake wanakuwa ni maadui kwa wanaume na baadhi ya watoto wanakuwa ni maadui kwa mababa. Ni wakati gani ambao mtoto anakuwa ni adui kwa baba? Anapokosa yale malezi ambayo kwamba alofahamishwa na Uislamu, anapokosa ile misingi ambayo kwamba aloletewa na dini yake ya Kiislamu, atafika sehemu mtoto yule akawa ni adui ya babake. Mtoto ameinukia katika malezi ambayo kwamba sio, atahitaji kula mongokaa, hana pesa, atamuibia baba. Bali inaweza kufika sehemu mtoto akaona baba anamsumbua sumbua katika starehe zake, yawezekana ikawa ni sababu ya mtoto kumuua mzazi ili apate uhuru wake, ili mali za baba zije kwake. Na haya yote ni mambo ambayo kwamba ulimwenguni twaishi nayo. Pale ambapo watoto watakosa malezi yanayotakiwa na dini yetu ya Kiislamu, dini ambayo kwamba iliyoridhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Maudhui haya ni maudhui muhimu sana, na walillahi alhamd tuliyafahamisha bikulli insaf, tuliyafahamisha kwa kila ufasaha. Ni sisi ambao kwamba tulosikia kuyafanyia kazi, na mimi mzungumzaji niwe ndo wa kwanza kuyafanyia kazi. Wajua, katika mashakili ambayo kwamba tunayo ni wale wazungumzaji kuona kwamba yale maudhui hayawagusi. Yani akija akizungumzia uchawi ajitoa katika suala la uchawi, akija akizungumzia hasad ajitoa katika suala la hasad, akija akizungumzia malezi aona kwamba yeye amefaulu katika malezi 100%, wale ambao kwamba anawahutubia ndio ambao kwamba walokosea katika malezi. Hili silo. Yatakiwa kwanza yule mzungumzaji ajizungumzishe yeye kwanza kabla ya kuwazungumzisha wengine. Haya ni maudhui ambayo kwamba tuliyafahamisha katika juma iliyopita. Twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake atujaalie kuweza kuzinduka kama ummatul Islam, kwenda kuwalea watoto wetu na kuwasimamia watoto wetu katika malezi ambayo kwamba tuloamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika jumaa hii ya leo tutapenda kuzungumzia unwani hii inayofuata. Wajua, hata wale ambao kwamba wanaonekana wamefeli katika malezi yao, wale ambao kwamba wanaonekana watoto wao wamekuwa wakora, na wao pia itikadi yao wanaitakidi kwamba wamelea, wanaitakidi kwamba wamepeleka ujumbe wao kwa watoto. Lakini hebu tuangalie usulubi wa huu ujumbe, yatakiwa uwe ni usulubi gani ambao kwamba utaleta taathiri katika nyoyo za watoto.
Itakuwa ni jambo gani ambalo kwamba litaingiza hamu katika nyoyo za watoto? Kila mmoja akitoka leo katika jumaa hii ajue kwamba ala, kumbe kuna sehemu nilikosea, yatakiwa niirekebishe ili watoto wainukie wakiwa wako sawa. Unwani yetu ya leo ni kwamba je, katika kuwalea watoto, baina ya kuwazungumzisha, kuwalea kwa kuwaeleza maneno na kuwalea kwa vitendo vyetu kama wazazi, ni lipi ambalo kwamba la muathiri mtoto zaidi? Yaani mimi nikaamua kumlea mwanangu, akifanya kosa nikamuita, nikamwambia baba usifanye hivyo, mwanangu usifanye hilo, halifai, mwanangu usiende hivyo. Lakini yote ambayo kwamba ninayomuelekeza yule mtoto, asifanye hili, asiende huku, asishikane na fulani, haya ni maneno. Vitendo vyangu vienda sambamba na haya maneno yangu? Ikiwa vitendo vyangu vienda sambamba na haya maneno, ni kwamba yule mtoto taathiri itakuwa ni kubwa sana. Ama ikiwa maneno yanaenda kinyume na vitendo vyangu, yakina ni kwamba yule mtoto ataathirika na vitendo zaidi kuliko kuathirika na maneno. Ndugu zangu katika imani, malezi, wanawazuoni wa Kiislamu watuambia at-tarbiya tanqasim ila qismain, tarbia yagawanyika sampuli mbili. Kuna at-tarbiyatu lafudhiya na kuna at-tarbiyatu samita. Kuna malezi ambayo kwamba ni malezi ya kutumia maneno. Mwanangu usifanye hivi, mwanangu nenda hapa usiende hapa, mwanangu usishikane na fulani, mwanangu usile hivyo. Haya yanaitwa ni at-tarbiyatu lafudhiya, malezi ya kimaneno, kuwaelekeza watoto katika njia ambayo kwamba ni ya sawa, kuwaelekeza watoto katika sehemu ambayo kwamba ni ya sawa. Haya yanaitwa at-tarbiyatu al-lafudhiya, malezi ambayo kwamba ni ya kimatamshi, malezi ambayo kwamba ni ya kimaneno. Lakini kuna at-tarbiyatu samita. At-tarbiyatu samita ni wewe baba umenyamaza kimya, lakini vitendo vyako ni dawa, vitendo vyako ni malezi. Waonekana wakati wa swala baba umechukua birika watawadha, waonekana wakati wa jambo la kheri baba umeonekana uko mbele mbele, waonekana maweko yako ni maweko mazuri, waonekana nyumbani kwako uko na msahafu, nyumbani kwako umewasha TV wamwangalia shekhe fulani. Hivi vyote vinaitwa ni atarbiyatu samita, malezi ambayo kwamba ni ya kunyamaza. Na wanawazuoni watuambia malezi ambayo kwamba ni ya kunyamaza yana athari kubwa katika malezi, yana athari kubwa kwa watoto kuliko malezi ambayo kwamba ni ya maneno, kuliko malezi ambayo kwamba ni ya kuzungumza. Ni wangapi ambao kwamba leo twazungumza, wangapi ambao kwamba twaelekeza watoto, lakini vitendo vyetu vyakhalifiana na maneno yetu. Wewe wamwelekeza mtoto nenda madarasa, lakini vitendo vyako vyote viko kinyume na madarasa. Angalia katika mitihani ambayo kwamba tuliokuwa nayo leo, hayo malezi ambayo kwamba ni asamita, malezi ya kunyamaza, malezi ya kivitendo. Leo sote tuko na watoto nyumbani kwetu. Hebu tumwangalie yule mtoto wakati anapotoka kwenda shule yuko vipi, na wakati anapotoka kwenda madarasa yuko vipi. Utamwona mtoto wakati anapotaka kwenda shule, kwanza mzazi huinuka saa 10 kwa ajili ya kumsafishia mtoto viatu vyake, kuvipiga kiwi, kuvisafisha, kumpasishia nguo zake azipige pasi. Mtoto aandaliwa kwenda shule. Mtoto yale yote ayasoma tu. Mbona baba ameinuka wakati huu afanya kazi hii? Mbona mama ameinuka wakati huu afanya kazi hii? Anisafishia viatu, anipasishia nguo zangu azipiga pasi. Mimi mwenyewe ikifika saa 12 kasoro nimeinushwa, nimeandaliwa kila ambacho kwamba ninachotaka shule. Shule kwa takiwa madaftari 12 amenunuliwa 15. Shule kwa takiwa kalamu 2 amenunuliwa kalamu 5. Haya yote ni mambo ambayo mtoto ayasoma tu. Lakini akitaka kwenda madarasa mzazi huinuka saa 1. Akitaka kwenda madarasa mtoto, mzazi huinuka saa 1, kanzu haijapasiwa kama imefuliwa. Saa nyingine huja watoto wamsomesha mpaka washikapua, lakini atoka wapi? Atoka nyumbani huyo. Kanzu kama imefuliwa lakini pasi haina. Kanzu kama imefuliwa lakini kama imenyoshwa lakini Vitabu vya madarasa hana, mahitajio ya kimadarasa yule mtoto hana. Hapa mtoto katika atarbiyatu samita asoma, baba na mama yaonyesha wanafadhilisha zaidi skuli na ndiko kwenye manufaa zaidi skuli kuliko madarasa. Huoni madarasa naambiwa nenda bana, kimbia nenda madarasa, lakini ainushwa saa ngapi? Saa 12 kasoro. Shule ainushwa saa 11 kasoro. Haya tuweza kuona ni mambo ya kawaida, lakini yana athari kubwa kwa watoto na tarbia hii ambayo kwamba tulokuwa nayo. Ndio maana yawezekana kweli mzazi wasema sana, kweli mzazi waelekeza sana, lakini mbona watoto hawakusikizi? Kwa sababu vitendo vyako vienda kinyume na maneno yako, na vitendo vina taathiri kubwa kuliko maneno. Sasa mtoto hapa asoma shule, mama ameinuka saa 10, akadeki, akafanya kazi zake, lakini katika kazi zake amenisafishia nguo, amenipasishia nguo, amenipatia viatu vyangu, amevipiga rangi, amevipiga kiwi. Mimi mwenyewe nimeinushwa, nikaogeshwa, nikapakwa mafuta. Lakini si hivyo tu, Honda ya baba iko mlangoni, apakizwa kwenye Honda, apelekwa mpaka skuli. Mtoto yule asoma. Siku ya madarasa au wakati wa madarasa, mtoto yule hashughulikiwi kwa lolote, vitabu vyenyewe hana. Kila akija tumuuliza vitabu viko wapi? Baba asema hana pesa, lakini shilingi 50 au shilingi 30 ya juuzuu baba hana. Hapa wazazi tupangalieni, tusiwalaumu watoto na kumbe makosa yako kwetu. Sayyidina Umar safari moja alipelekewa kesi ya mtoto. Mzazi alienda kumshtakia mtoto kwa Sayyidina Umar, akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, mwanangu amenikosea. Akamwambia, mwanao anakukoseaje? Akamwambia, hebu sikiza Amira al-Mu'minin, mwanangu haniheshimu, mwanangu hanisikizi, mwanangu nalomwamrisha hafanyi. Sayyidina Umar akamwambia, nitie mtoto wako. Alipokuja yule mtoto akaulizwa na Sayyidina Umar, mbona wamfanyia mzazi wako hivi? Mtoto akamuuliza Sayyidina Umar, mimi kama mtoto babangu hana haki kwangu mimi? Akaambiwa anazo, kuna haki nyingi ambazo kwamba mtoto ni wajibu kumfanyia babake. Akarudisha swali tena, mimi kama mtoto mzazi wangu, mimi sina haki kwa mzazi wangu? Akaambiwa unazo, mzazi wako ni wajibu akufanyie. Akamuuliza, haki zangu kwa mzazi ni gani? Akamwambia Sayyidina Umar yule mtoto, kwanza ni akuchagulie mama mzuri, pili akuchagulie jina zuri, tatu akusomeshe madarasa. Yule mtoto akageuka akasema, basi katika hayo uliyoyataja yote hakuna ambalo babangu amenifanyia. Mamangu mimi ni ahlul kitab, mwanamke ambaye kwamba hana dini. Jina langu mimi naitwa Harb, Harbu ni vita, lakini babangu hakunisomesha madarasa. Je, babangu amenikosea? Hajanikosea? Sayyidina Umar akasema, babako amekukosea. Akamgeukia mzazi akamwambia, wewe ndo wa kwanza kumkosea mwanao, kwa hivyo yeye analipisha. Ni wangapi leo katika wazazi twawalaumu watoto kwa kutukosea adabu, lakini kumbe twafaa kulaumiwa sisi kama wazazi, kwa sababu tulikosea katika misingi, tuliwadhulumu wale watoto, tuliwafanyia khiana katika malezi yao, na ndio maana leo kile wanachokifanya ni kama raddul fi'li kwetu sisi. Kuwalea watoto si kwa maneno peke yake, kuwalea watoto ni kwa vitendo. Bali wanawazuoni kama tulivyosema, wasema kuwalea kwa vitendo kuna taathiri zaidi kuliko kuwalea kwa maneno. Na ndio hii aya ambayo kwamba niloisoma ni hikaya kutoka kwa Sayyiduna Shuaib. Sayyidina Shuaib ni mmoja katika mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, alitumilizwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwa watu wa Madian. Wa ila Madian akhahum Shuaiba, na kwa watu wa Madian tumempeleka ndugu yao Shuaib. Shuaib alipofika pale akasema, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamuna Mungu wa kufaa kuabudiwa zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akamwambia, wala tanqusul mikyala wal mizan, wala musiwe na kaida ya kupunguza punguza vipimo wakati mnavyowapimia watu. Wanawazuoni watuambia watu wa Sayyiduna Shuaib ilikuwa ni matajiri mno, na Sayyiduna Shuaib mwenyewe pia alikuwa ni tajiri sana. Lakini katika utajiri wao wale watu wake walikuwa wakitaka kuuza, Wanapunguzia watu vile vipimo. Na ndio maana akawaambia wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala musiwapunguzieni watu vipimo vyao. Na ndio hilo kuja katika suratu Wailul lilmutaffifin, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Mwenyezi Mungu asema wailul lilmutaffifin, ole wao wenye kupenda kupunguza punguza vipimo. Wakina nani hao? Asema alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wao wakienda kununua kwa watu wataka vipimo vijae kisawa sawa, lakini wale watu wakija kununua kwao, wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wale watu wakija kununua kwao wana kaida ya kuvipetapeta vile vipimo havijai vizuri. Yani yeye ataka akinunua kipimo kijae, wakija wengine kununua kwake apunguze kipimo. Hapa Mwenyezi Mungu atangaza adhabu kali kwa watu kama hawa. Utakuta ikifika akinunua yeye ataka mizani ielemee kidogo, lakini ukija ukinunua wewe ataka mizani iwe hivi. Haya katika maduka, katika masoko ni vitu ambavyo kwamba vafanyika katika vipimo vyao, hupunguza punguza. Watu wa Sayyidina Shuaibu walikuwa na desturi hii. Sayyidina Shuaibu akawaambia wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala musiwapunguzieni watu vipimo vyao, wapatieni kipimo ambacho kwamba ni cha sawa sawa. Sayyidina Shuaibu huyu akafika sehemu, dawa yake kwa watu wake aliipeleka kwa vitu viwili. Kwanza aliwaelekeza katika tauhidi, katika akida. Ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabuduni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna Mola anayefaa kuabudiwa ila ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wala tanqusu almikyala walmizan, dawa ya pili hilo, wala musiwe na kaida ya kupunguza vipimo wakati mukipima. Angalia dawa aliyoipeleka Sayyidina Shuaib, lakini watu wake wakamfanyia istihzai, wakamwambia qalu ya Shuaib aswalatuka taamuruka an natruka ma kana ya'budu aba ma ya'budu abauna. We Shuaib, swala zako ndio zatufanya sisi tuache kuabudu wale ambao kama wanaabudu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake wahimiza bado na wakakamia katika ibadatul asnam. Lakini wakaendelea wakasema, na hiyo swala yako ndio yatufanya an naf'ala fi amwalina ma nasha'u, sisi tuache kufanya katika mali zetu tunachokitaka. Mali ni zetu, mbona watupunguzia? Mali ni zetu, mbona watupimia namna ya kupima vipimo? Wanakataa ile dawa ya nani? Ya Sayyiduna Shuaib. Lakini angalia jawabu la Sayyiduna Shuaib, mahalu shahid, akawaambia qala ya qaumi, enyi watu wangu, araaitum, hivi maonaje, in kuntu ala bayinatin min rabbi, nikiwa katika huja na katika dalili kutoka kwa Mola wangu, manake mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akawaambia warazaqani minhu rizqan hasana, na Mwenyezi Mungu ameniruzuku riziki ambayo kwamba ni hasan, riziki mzuri. Kwa sababu wanazuoni wakamwambia Sayyidina Shuaib kana ghaniyan, alikuwa ni tajiri. Na ni uzuri ulioje daia ukiwa ni mwanachuoni halafu una mali. Maana yake unapotaka kwenda huna haja ya kumuomba mtu, unapotaka jambo lako huna haja ya kumpigia fulani. Sayyidina Shuaib alikuwa ni tajiri katika matajiri. Warazaqani minhu rizqan hasana. Lakini jumla tunayoitaka ni hii ambayo kwamba inayofungamana na maudhui yetu na hutuba yetu. Akawaambia watu wake, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Pigia mstari hapo. Sayyidina Shuaib awaambia watu wake, wama urid, na mimi kama Shuaib nilokuja kuwalingania mambo haya, muache kuabudu masanamu, muache dhulma katika biashara. Wama uridu, na mimi sitaki, an ukhalifakum, ni wakhalifu nyinyi watu wangu, ila ma anhaakum anhu, kwenye lile jambo ambalo kwamba nawakataza. Yani maana yake ni kwamba mimi nawaamrisha mumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, sifai mimi kwamba niwaamrishe muabudu Mwenyezi Mungu alafu mimi niabudu kingine ambacho sio Mungu.
Mimi nawaamrisha muache dhulma katika biashara, sifai mimi kufanya dhulma katika biashara wakati mimi nawaamrisha. Yani maana yake ni kwamba ni kama ile taabiri ya Qur'an, ataamuruna an-nasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba fala taqilun. Wewe kazi yako ni kuamrisha watu mema, lakini wewe yale mema huyafanyi. Mwenyezi Mungu akuuliza, huna akili wewe? Kwa sababu kama hili jema lina manufaa, mbona wewe hulifanyi? Mbona wewe hulitekelezi? Sasa hapa angalia, Sayyidina Shuaib atupatia mfumo wa malezi. Wakati unapokuwa unalea, una jamii ambayo kwamba iko nyuma yako, fahamu ya kwamba yale unayoyaamrisha kufanywa iwe wewe ndo wa kwanza kutekeleza. Wala tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim. Usikataze jambo na wewe ukawa ndio wa kwanza kulifanya lile jambo. Akwambia hii ni ar, hii ni aibu kwako, na maneno yako hayatosikizwa. Wajua watu wamejengewa nyoyo zao kupenda maneno ya mtu ambaye kwamba maneno yake na vitendo vyake viko sawa sawa, lakini ikiwa ni maneno tu, vitendo viko kinyume, wallahi hata ukafia hapa kwenye maiki kuwaezea watu hawashtuki na mawaidha yako. Na hizi ndiyo sababu kubwa ambazo kwamba zimepelekea dawa ni nyingi sana, lakini watu kuathirika na dawa leo hawaathiriki, kwa sababu wale wasemaji wasema kutoka katika nyoyo zao na sio mioyoni mwao. Na maneno innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila. Leo duati wengi wazungumza kutoka katika ulimi, katika midomo, na wala haitoki nyoyoni zao. Na ndio maana ikawa taathiri ya duat ikawa ni chache sana, kwa sababu maneno hayatoki mioyoni, yatoka katika maneno, katika mdomo. Na ndio maana pia katika tarbia pengine twasema sana majumbani kwetu, lakini mbona watoto hawaezeki? Mbona watoto hawabadiliki? Mbona watoto hawakui wema? Kwa sababu tunasema kutoka midomoni mwetu na wala sio mioyoni mwetu. Maana ya kutoka moyoni, ukimwambia mwanao nenda kaswali, na wewe baba uonekane waswali. Ukimwambia mwanao shikamana na Qur'ani, na wewe baba uonekane washikamana na Qur'ani. Ukimwambia mwanao mheshimu fulani, na wewe baba uonekane wamheshimu fulani. Usimueleze kwa mdomo, mueleze kwa vitendo. Maneno na vitendo ni kipi ambacho kwamba cha muathiri sana mtoto katika malezi? Wazazi wengi leo twawalea watoto wetu kwa maneno. Leo hii unwani tumeileta katika upande wa malezi, lakini hii unwani yaingia sehemu nyingi sana. Mume katika nyumba aweza kumlea mkewe kupitia vitendo kuliko maneno. Leo unaweza ukaoa mke wako, siku ya kwanza anaingia ndani ya nyumba akawa apendwa na familia yote, na yeye kama mwanamke aipenda familia yote. Lakini wakati akiendelea kuishi yule mwanamke, aangalia mahusiano yako wewe na familia yako yako vipi. Akiona mahusiano yako wewe na familia yako ni mazuri, hata usimwamrishe kuwapenda familia yako, atawapenda tu. Akiona kwamba mafungamano baina yako wewe na familia si mazuri, hata umwamrishe kushikamana na familia yako, hatoipenda tu, kwa sababu vitendo vyako ndivyo ambavyo kwamba vinavyomuathiri zaidi kuliko maneno yako. Leo ni wangapi ambao kwamba wameoa wake zao, siku ya kwanza kuingia katika familia ikawa wanawake wanapendwa na familia ya mume, na mwanamke naye awapenda familia ya mume, lakini baada ya muda tayari unaona kuna maneno yanakuja kutoka kwa familia yako ya kumhusu mke wako. Fahamu ya kwamba kuna sehemu wewe kama mwanamume ulikosea, na sehemu yenyewe ni muamala baina yako wewe na familia yako, matendo baina yako wewe na familia yako, matendo baina yako wewe na mzazi wako. Leo ukiangalia wanafunzi katika madaris, mwanafunzi akiingia katika madrasa amwangalia mwalimu yuko vipi. Yule mwalimu vile atakavyokuwa ndivyo mwanafunzi atakavyokuwa. Hata usimwezee, hata usimfundishe, vile mwalimu utakavyokuwa ndivyo mwanafunzi atakuwa hivyo hivyo. Mmoja katika salafu na saleh akiitwa Amr ibn Utba alimpeleka mtoto wake madrasa. Kufika pale madrasa akatoa wasia, Ambayo yatakiwa kila mwalimu wasia huu auweke nusba ainaihi, auweke mbele yake, kwa sababu leo madarasa kwasomeshwa ilmu, adabu hakuna, adabu hakuna kabisa. Madarisi nyingi au madarisi karibia zote utakuta ilmu ni kubwa, lakini akhlaki hakuna. Mwangalie huyu mwanachuoni alotangulia, Mwenyezi Mungu amrahamu, alipomchukua mtoto wake akampeleka madarasa, akampatia wasia mwalimu, akamwambia liyakun awwalu islahika liwaladi islahaka linafsik. Sikiza wasia wa mzazi kwenda kwa mwalimu. Akamwambia mwalimu, nimekuletea mtoto wangu, umtengeneze kiakhlaki, umtengeneze kitabia, lakini sihitaji malezi ya mdomo, nahitaji malezi ya vitendo. Akamwambia liyakun awwalu islahika liwaladi, na iwe jambo la kwanza kumtengeneza mtoto wangu, islahaka linafsik, kwanza ni kutengeneza nafsi yako. Wakati mwalimu anapoamua kutengeneza nafsi yake, moja kwa moja wanafunzi wataathirika na yule mwalimu katika tabia mzuri. Hata asikae kuwafundisha tabia mzuri, maadamu mwalimu amejipamba na safia na tabia mzuri, moja kwa moja wanafunzi wataathirika na tabia za mwalimu. Liyakun awwalu islahika liwaladi islahaka linafsik. Kisha akaendelea akamwambia, fa inna uyunahum, hakika ya macho ya wanafunzi, maaqudatun biainik, yamefungwa pamoja na jicho lako. Alhasanu ma faalt walqabihu ma tarakt. Amwambia mwalimu, jambo zuri ambalo kwamba wanafunzi watalifanya ni lile ambalo kwamba wewe utalifanya, na jambo baya ambalo kwamba wanafunzi wataliacha ni lile ambalo kwamba wewe utaliacha. Maana yake kuna baadhi ya vitu ambavyo wanafunzi hawavifanyi kwa sababu walimu zao hawafanyi. Kuna vitu ambavyo kwamba wanafunzi wanavifanya, dalili yake ukimuuliza kwamba nimemwona mwalimu wangu anafanya. Huoni kwamba wewe kama mwalimu umekuwa ni kioo cha wanafunzi? Ukipindika wewe tayari utapindisha wanafunzi. Ukiwa sawa na sisi tutakuwa sawa, ukiwa kombo na sisi tutakuwa kombo. In istaqamta istaqamna wa in i'wajadta i'wajadna. Ukiwa sawa wanafunzi watakuwa sawa, ama ukiwa una makona makona, fahamu ya kwamba hata uwafundishe adabu wanafunzi vitabu vyote vya duniani wakamaliza, bado watakuwa na tabia mbaya, kwa sababu taathiri ambayo kwamba walioipata kupitia wewe ni kubwa sana. Kwa hivyo haya maudhui tumeyahusisha upande wa malezi, lakini yanaingia upande wa madarasa, yanaingia kwa mume na mke, yanaingia kwa bosi na wafanyakazi wake, yanaingia kwa jamii. Ndugu zangu katika Uislamu, watoto ndio Uislamu wetu wa baadaye. Watoto ndio watetezi wa dini yetu ya Kiislamu baadaye. Ikiwa tutashindwa kuwasimamia watoto katika malezi ambayo kwamba ni ya kufurahisha, tufahamu kwamba baada ya miaka 30 40 mbele tutakosa wasimamiaji wa dini, na hii itakuwa ni hatari sana. Na angalia taabiri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama. Mwenyezi Mungu haichukui elimu kuichukua, lakini kila akifa mwana wa chuoni fahamu ya kwamba imekufa elimu. Kila akifa mcha Mungu fahamu ya kwamba umekufa ucha Mungu. Hata idha lam yabqa alimun, mpaka itakapokuwa wanawachuoni wote wamekufa, wacha Mungu wote wamekufa, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watachagua viongozi ambao kwamba ni wajinga. Yani huyu ni mjinga, lakini twamchagua atuongoze dini yetu, na pengine yeye katika wakati ule ataonekana kwamba ndio alim. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Hebu niambie, tukifika hapo itakuwaje? Tukifika wakati huo itakuwaje? Na ikiwa hatutaki tufike hapo, hawa watoto wetu wa sasa tuwalee katika mazingira ambayo kwamba ni ya dini, ili baadaye waje kusimamia dini yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu, huko akhera hatuulizwi kuhusu certificate ya skuli, hatuulizwi kuhusu kizungu Utaulizwa kuhusu ibada yako. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, nikimaliza mazungumzo yangu, marhala haya ya ubarobaro ndio marhala dini imerakizi sana katika marhala haya, kwa sababu kama tulivyosema juma iliyopita, tukisema ni mujtama, mujtama waundwa na mtoto wangu mimi, waundwa na mtoto wako wewe, waundwa na mtoto wa fulani, wale ndio unaitwa mujtama. Na tukisema ni mujtama wa Kiislamu, maana yake ni mtoto wangu mimi Muislamu, na mtoto wako wewe Muislamu, na mtoto wa mwingine Muislamu. Hawa ndio wanaitwa mujtama. Anayeharibu mujtama ni sisi walezi katika nyumba zetu, kwa sababu ikiwa mtoto wangu mimi sitomsimamia katika malezi, fulani naye asimsimamie mtoto wake, fulani asimsimamie mtoto wake, hebu naambie hawa wakikutana huko nje watazungumzia lipi la dini? Ndipo pale ukaona watoto wetu wamedili sana upande wa miraa, kwa sababu ndio jamii wanayokutana nayo huko nje. Na angalia katika makosa ambayo kwamba twawadhulumu watoto wetu. Mzazi pengine umeonjwa na mtihani wa kula miraa, lakini si vizuri kula mbele ya watoto wako. Si vizuri watoto wako kujua kwamba unatumia hilo jambo. Kama umeonjwa na mtihani huo na waona ni haramu kuuacha, lakini hebu wasikitikia hawa watoto. Utakuta eti mzazi amekaa ala miraa, na pengine kwenda kununuliwa miraa ile anunuliwa na mtoto, halafu kesho na kesho kutwa kwambia ustadhi, bwana tuombee dua bwana, watoto wetu hawasikii bwana. Shekhe, watasikiaje hawa watoto ikiwa sisi tumewalea katika mazingira haya? Watasikiaje hawa? Leo serikali yalalamika kwa sababu ya ukora ambao kwamba unaofanywa na watoto wetu, kwa sababu hawa wanaovunja maduka ya watu, hawa wanaokatakata watu, hawa wanaoua watu, wanaochoma watu, wote ni watoto wangu mimi na wewe na fulani na Allah. Serikali yalia, na pengine watoto wakiulizwa wakwambia, serikali haitupi kazi. Yaani kwa sababu ya kutopewa kazi na serikali ndio umehalalishiwa kula miraa. Hebu tutumieni fikra zetu. Yaani kwa sababu ya serikali kutotoa kazi kwa vijana, kutotoa ajira kwa vijana, ndio sababu ya vijana kuamua kuwa wakora. Kwa nini tusiwaonyeshe serikali kwamba hata kama hamjatupatia kazi, sisi bado tuko katika mstari wa sawa? Sasa wewe leo huna pesa, huna kazi serikalini, waonekana daiman pombe, waonekana daiman miraa, waonekana daiman bangi. Leo huna pesa, ni hivyo. Hata serikali itaogopa kukupa pesa shekhe, kukuandika kazi, maanake kesho na kesho kutwa umepata kazi, utakuwaje? Si utanunua mabangi ukiyatembeza mtaani kama soda? Si utanunua miraa ukimwaga mwaga barabarani kama karatasi? Ndugu zangu, tutanabahini jamani. Tukimaliza maneno yetu haya, maneno ambayo kwamba tunayoyasema, lau twayatia akilini na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja atakuwa na ihtimamu na mtoto wake. Huyu mtoto ukimlea vizuri, wafahamu kwamba atakuwa ni pambo hapa duniani na kesho akhera. Walifahamu hilo? Kisha mtoto huyu atakuwa ni neema kwako wakati uko hai na baada umekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Na wale ambao kwamba walioamini watoto wao wakawafuata katika ile imani, tutawakutanisha na watoto wao siku ya Kiyama peponi. Unakaa na familia yako. Maana yake ni kwamba ikiwa baba ameamini, mtoto hakuamini, hawakutani akhera. Ikiwa baba ameamini, ikiwa baba ana akhlaki za kidini, mtoto hana akhlaki za kidini, hawakutani akhera. Itakuwa ile yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ndugu zangu, hawa watoto hatutofurahi sisi kuwakosa peponi. Twataka sisi kama wazazi tukiingia peponi tuingie na watoto wetu. Twataka sisi kama waume tukiingia peponi tuingie na wake zetu. Lakini ikiwa hatutowasimamia katika malezi ya dini, wao watakuwa huku na sisi tutakuwa huku. Hivi kweli kuna raha gani uko peponi wala unavokula na pembeni yako kuna mtoto wako, pembeni yako kuna mwanao, pembeni yako kuna mkeo? Kuna furaha zaidi ya hiyo shekhe? Lakini ikiwa wallahi, ikiwa hatutowalea katika misingi ambayo kwamba inayotakiwa ya kidini, tutaenda kutofautiana nao siku ya Kiyama. Na baada ya ukifa, Utakosa ni nani wa kukuombea dua. Namaliza. Mtume asema, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Mwanadamu akifa mambo yake yote hukatika, ila mambo matatu hayakatiki: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u la. Hii hadithi sote tumehifadhi, lakini mbona hatuitadabari? Mbona hatuielewi, hatuifanyii kazi hadithi hii? Mwanadamu anapokufa, maiti hana anachohitajia zaidi ya dua, na dua mzuri zaidi ni kuombewa na mwanao, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye kwamba atamuombea mzazi wake. Hawezi kuwa mwema kama hujamjenga katika misingi ya uwema. Hawezi kuwa mwema kama hujamlea vizuri. Hawezi kuwa mwema kama hujamsimamia vizuri. Ndugu zangu, kwa hapa mimi nitakoma, na namuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala khutba hii kwanza ininufaishe mimi, kuwasimamia wanangu katika misingi iliyokuwa ya dini, kuwasimamia wanangu katika misingi ambayo kwamba itakuja kunifaa kesho akhera. Lakini pia namuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala hii khutba imfae kila ambaye kwamba ataisikiza na kila ambaye kwamba ameisikia. Tutadabar na tuinukeni kuwalea watoto wetu katika misingi ambayo kwamba ni mizuri, ili waweze kutufaa hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.